Tarehe 9 Januari mwaka 2021, siku ya Jumamosi. Karibu sana katika meza ya Sekeseke kutoka BonaTV. Karibu na karibie. Mimi ni Sike Fredi ambaye nitakupasha hapa kupashika kuhusiana na michezo, na habari kuu ni ile inahusiana na aliyekuwa kocha wa klabu ya Simba Mbelgiji Sven Vandenbroeck ambaye ana umri wa miaka 41. Taarifa iliyokuwa kubwa mpaka sasa kwenye mitandao ya kijamii ni ile hali ya kwamba amepata dili kubwa ama dili nono la kujiunga na klabu kutoka nchini Morocco, klabu ya FC Rabat. Hawa FAR Rabat ya Morocco imempa nafasi hii aliyekuwa kocha kutoka klabu ya Simba Mbelgiji ama unasema ni Mbeleshi huyu ambaye ameacha wingu zito katika mpira wa Tanzania baada ya kuivusha klabu ya Simba kwenye hatua ya makundi, na hapo hapo haikuchukua hata masaa 72 na yeye kukaa na uongozi wa klabu ya Simba na kukubaliana kwamba ni wakati wa yeye kurudi sasa nyumbani kuwa karibu na familia kama ilivyozungumzwa na wadau mbalimbali wa klabu ya Simba. Swali ni jepesi sana. Anaondoka Sven kutoka kwenye klabu ya Simba ambako wakati huo Simba ipo kwenye nafasi ya makundi. Simba ilihitaji kuwa imara zaidi kwenye nafasi hii, lakini habari inopashika kwenye mitandao ni kwamba Sven FAR Rabat nchini Morocco imempa nafasi ya kukaa kwenye klabu hiyo kwa misimu miaka miwili kwa mkataba mzito wa miaka miwili ambao unasemekana una dili nono zaidi kuliko ambalo lile alikuwa anapata klabu ya Simba. Kuna vitu vya kujadili hapa mimi pamoja na wewe mtazamaji wangu wa Sekeseke, ni kwamba Simba walikubaliana au walijua haya yote kwamba Sven amepata deal nono la kuondoka katika klabu yao na kwenda kwenye masuala yake ya kuifunza FAR Rabat ya nchini Morocco. Kumbuka pia sababu nyingine iliyozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii pia na baadhi ya watu wa karibu na yeye mwenyewe Sven aliposti kwamba alikuwa anahitaji kuwa karibu na familia. Swali ni je, amepunguza kilomita za kuwa karibu na familia au amekuwa karibu na familia? Sijui kama klabu ya FAR Rabat waajiri wake wapya hawa wameichukua familia yake kutoka Ubelgiji na kuihamisha Morocco, ama kilomita za kutoka Morocco na kwenda Ubelgiji zimekuwa fupi zaidi. Kwangu mimi naamini klabu ya Simba ilikubaliana kabisa dili zote za kibiashara na kiuchumi wao na kocha wao Sven ili akaendelee na maisha mapya. Sven ndani ya klabu ya Simba, mtazamaji wangu, unachotakiwa kujua ni kuwa ameacha alama zifuatazo. Kwanza, ndio kocha aliyeipa ubingwa uliopita wa VPL klabu ya Simba, lakini pia ndio kocha aliyeipa ubingwa pia wa kombe la FA Azam Sports Federation Cup, lakini pia ni kocha aliyewapa ngao ya jamii inasema ya kufungulia msimu kwa kuiadhibu Namungo pia unaweza kujua, lakini pia ni kocha aliyepeleka mpaka kwenye hatua ya fainali ya kombe la Mapinduzi msimu uliopita, lakini walipoteza mbele ya Mtibwa Sugar chini ya Zuberi Katwila. Lakini huyu pia ndio kocha bora wa VPL msimu uliopita baada ya kuwashinda makocha wengine na kutoa tuzo hiyo. Lakini pia huyu ndio kocha aliyeivusha Simba katika historia yake kwa mara ya tatu kwenda kwenye mashindano ya makundi katika ngazi ya vilabu barani Afrika. Sven Vandenbroeck hayuko Simba, masaa machache anaibuka kwenye klabu ya FAR Rabat ya kutoka nchini Morocco. Morocco ndo ligi ambayo inaye Simon Msuva pamoja na kila kibabage wa Tanzania wenzetu hawa wanakipiga katika ligi hiyo. Dili la Sven linasemekana limekuwa na donge nono sana. Nasimama hapo nikwambie kitu kingine kuhusiana na klabu ya FAR Rabat. Mbelgiji huyu Sven Vandenbroeck ametoka katika klabu hii, miongoni mwa klabu maarufu katika nchi ya Morocco. Nimekwambia hawa FAR Rabat kutoka Morocco ni klabu mojawapo yenye ukwasi pia mkubwa katika ardhi ya nchi ya Morocco. Na usichokijua mtazamaji wangu wa Sekeseke na BonaTV ni kwamba katika ligi ya Morocco ambayo inaitwa Moroccan Botola, wanaona bwana, FAR Rabat wako nafasi ya 11 mpaka sasa. Wamecheza michezo mitano, wameshinda mchezo mmoja tu, lakini wametoka sare michezo miwili, lakini pia wamepoteza michezo miwili. Wamefunga goli 5 na kufungwa goli 5, lakini wao wana pointi chache sana, pointi 5 peke yake. Hivyo uongozi wa FAR Rabat umeona mazuri aliyofanya ndani ya klabu ya Simba, ni vyema wampe usukani huo ili aweze kuwanusuru katika ligi ya Morocco. Na katika ligi ya Morocco ambayo amekwenda Sven akaye akijua ligi hiyo, anaongoza Raja Club Athletic Casablanca, lakini pia nafasi ya pili wapo Wydad Casablanca, lakini nafasi ya tatu wako RSB Berkane, lakini nafasi ya nne ipo Ittihad Tanger, lakini pia nafasi ya tano ni Chababu Mohamedia, lakini pia nafasi ya sita yupo Maghreb Fez, lakini nafasi ya saba yupo Olympique Safi, nafasi ya 8 FUS Rabat, lakini nafasi ya 9 iko Moghreb Tétouan, lakini nafasi ya 10 Renaissance Zemamra, lakini nafasi ya 11 ndo kibarua kipya.
Cha Sven Vandenbroeck kinaanzia katika klabu ya FAR Rabat. Sven ndani ya klabu ya FAR Rabat ya Morocco amekwenda kurithi mikoba ya aliyekuwa kocha wa klabu hiyo anayefahamika kwa jina la Abderrahim Talib. Alifukuzwa kazi na klabu hiyo baada ya kuwa na matokeo mabaya katika michezo mitano. Katika michezo mitano nimekuambia wameshinda mbili, michezo miwili, lakini wamepoteza michezo miwili na wametoka sare mchezo mmoja. Hivyo wana pointi 5, wako nafasi ya 11. FAR Rabat wameona Simba wameishi na dhahabu muda mrefu, wamekwenda kuichimba na kuichukua. Swali kwa ajili ya mpira wetu wa Tanzania, Simba wakati inavuka kwenye makundi mwaka 2018-19, msimu ule chini ya Patrick Aussems Beleshi, huyu mwingine ama unaweza kumuita Uchebe mzee wa masapta sapta. Simba ilipoachana naye, huyu kocha alikwenda kwenye ligi ya South Africa ama Afrika ya Kusini. Safari hii Mbelgiji mwingine huyu Sven Vandenbroeck anaondoka kwenye klabu ya Simba na mguu pande mguu sawa, anatoka katika nchi ya Morocco ambayo ni miongoni mwa nchi zenye ligi bora barani Afrika, ambayo ligi hii ametoka kwenye klabu ya FAR Rabat, na huyu ni Mbelgiji mwingine. Kuna kitu cha kujiuliza kwa maslahi mapana ya mpira wetu. Tunaondoa makocha ambao wanakwenda kwenye vilabu vikubwa zaidi na kwenye ligi zenye thamani zaidi, na sisi tukiwa na makocha hao mara kadha wa kadha tumekuwa tukionekana kuto kuwachukulia serious na kuto kuwapa nafasi ya msingi. Bado tuna uga mpana wa kuendelea kuthamini sayansi ya mpira na kuthamini makocha hawa ambao wanakuja na weledi kutoka katika nchi za ng'ambo. Swala la Sven kwenda klabu ya FAR Rabat ya nchini Morocco ilikuwa na stori nyingi, lakini ukakijua mwandishi wa habari za michezo Tanzania Shaffih Dauda kupitia mtandao wake wa Instagram, na yeye pia alitoa sababu zilizopelekea Simba kukubaliana kuachana na Sven. Sababu zake ni kama hizi zifuatazo, na mnukuu posti yake aliyoposti masaa machache baada ya Sven kuondoka kwenye klabu ya Simba. Posti yake ilikuwa inasema, inaelezwa kuna sababu kuu mbili zinazotajwa kuchangia kwa kiasi kikubwa kocha Sven kufikia makubaliano ya kusitisha mkataba na Simba Sports Club. Sababu hizo ni matokeo mabovu ya mtoto wake shuleni na ofa nono aliyotangaziwa na klabu moja ya soka nchini Morocco. Hiyo ndio ilikuwa posti ya Shaffih Dauda. Lakini muda mchache kutoka hapo, mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji alimjibu Shaffih Dauda kama ifuatavyo akisema, ofa Simba Sports Tanzania haiwezi kushindwa. Issue ni proximity ya familia. Hapa Mo alikuwa anamkumbusha Shaffih Dauda na Watanzania wengine kwamba swala la Sven kuondoka Simba kamwe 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 abadani halikuwa swala la kushindwa kumlipa fedha aliyokuwa anahitaji, ila swala lilikuwa nini? Ni msingi wa familia, kwamba Sven alihitaji kuwa karibu ya familia yake. Lakini leo hii Sven yuko Morocco kwenye klabu ya FAR Rabat, karibu na Ulaya bila shaka, maana nafikiri Morocco mpaka Ubelgiji ni kilomita chache zaidi. Hiyo unaweza kuelewa ni kwa namna gani Sven aliteka vichwa vya habari wakati akiondoka kwenye klabu ya Simba. Hapa tunasimama si kwenye sekeseke, lakini kwenye vipindi vingine tunaenda kulichakata swala hili na kujua ni kweli sababu zilikuwa ni za kifamilia pekee ama ilikuwa kuna masuala ya mikataba kama hii mikubwa na Simba wakashindwa kuvunja donge nono ambalo FAR Rabat walimpelekea Sven Vandenbroeck, hivyo ndoa yao ikabidi ivunjike kwenye kifo baridi kabisa. Hii ni BonaTV na hii ni Sekeseke, na mtu wako aliko hapa ni mimi Sike Freddy Eli Kapitano. Nyuma ya kamera yuko Giz Genius, lakini pia waandaaji wazima wa swala hili ni timu nzima ya sport ikiongozwa na John Richard Marwa, Abu Ramadhani, James Ebo na timu nzima inayofika takriban watu 12. Na kusi usiache kuperuzi na kudadis kwenye mitandao ya kijamii ya BonaTV kuanzia Facebook, Instagram mpaka kule Twitter mpaka website. Tafuta BonaTV kwa habari mvunjiko kama hizi ama breaking news, lakini pia kwa uchambuzi habari, magazeti na pia habari za burudani. Hadi wakati mwingine, uwe na weekend njema.